Tum hi mere mandir, tum hi mere puja, tum hi devita ho, tum hi devita ho. Koi mere aankhon se dekh tu samjhe ke tum mere kya ho, ke tum mere kya ho. Mimi jina langu ni Abdulatif Omar Famau. Napenda nyimbo za Kihindi, filamu za Kihindi. Tokea tukiwa wadogo au nikiwa mdogo napenda kuangalia filamu za Kihindi, nikapenda na nyimbo za Kihindi vile vile. Na mazingira ambayo nimekulia mimi natokea Tanga. Kwa jamii yangu ya Tanga wanafurahia zaidi, kwa sababu ndio kitu ambacho na wao pia wanapenda. Nani Tanga, Mombasa, Zanzibar ni kitu ambacho na wao wanapenda. Ikitokea mtu labda yuko Dar es Salaam au hapa Dodoma au yuko sijui Shinyanga wapi, akiona anaimba nyimbo za Kihindi, huyu vipi mbona amepotea njia? Ananufaika kwanza ni kujipatia umaarufu. Umaarufu ni kitu kizuri, japokuwa kinakera saa nyingine, lakini ni kitu kizuri. Ukifika sehemu kama kuna mtu ambaye anakujua kipaji chako, kukuhudumia kwa haraka inakuwa ni kitu chepesi sana. Lakini pia unapata vijisenti viwili vitatu kidogo. Kwanza usichukulie kwamba music ndo kazi yangu. Mimi ni mwalimu wa Kiingereza na napenda watu wafahamu mimi ni mwalimu wa Kiingereza na Kiswahili. Nafundisha wageni Kiswahili na wenzangu kama nyinyi, kama una shida ya Kiingereza na kufundisha Kiingereza, kuzungumza, kuandika, kusoma na kusikiliza. Pia naandika vitabu. Ni mwandishi wa riwaya. Kwa hiyo nafikiri kila mtu ana vipaji vingi, lakini labda hawana muda wa kuvivumbua vipaji vyao. Hata wewe ndugu mwandishi pengine una vipaji vingi sana, lakini labda umebobea katika uandishi tu, lakini unaweza kujikuta unajua kuchonga, unajua kufanya hiki na kile. Kwa hiyo na mudu ni kiasi cha kupuuza mambo mengine ukajikita katika vipaji vyako ambavyo unavitaka. Ndio. Tokea niko mdogo naimba, lakini kwa as a professional singer sasa, yani watu kwamba kama wewe kuniona au mtu kuniita bwana njoo na shughuli yangu nataka uje uimbe kidogo, ni takriban sasa miaka 6. Wanasema Waswahili mwanzo ni mgumu. Mwanzo hata mimi nikiangalia video zangu za mwanzo nilikuwa najikuta kama nachekesha. Naimba muziki unakwenda vingine, mimi naenda vingine, kinanda kinakwenda kwingine, mimi nakwenda kwingine. Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia video zangu zamani naona sasa hii ilikuwa nachekesha, ilikuwa siimbi. Lakini sasa hivi naimba. Sasa hivi naimba kiasi cha kwamba hata wabalozi wa India wamenitambua, wameniita, lakini wamevutiwa na mimi kwa sababu mimi natoa matamshi ya sawasawa yale ya Kihindi. Mfano nyimbo labda dam dam diga diga mosam biga biga. Sasa utakuta mtu sasa bam bam jija jija, mradi anakwenda na melody lakini hatoi maneno sawa sawa. Lazima nitamke maneno ambayo ni sawa sawa, na si lazima nijue maana yake kabisa, lakini japokuwa maneno yawe sawa sawa ili nikiimba niimbe kitu ambacho kitasikika. Kuna nyimbo moja naiheshimu sana, nyimbo ya Kihindi ya zamani sana, ndio ilinitambulisha kwa watu kwamba Abdulatif kumbe anajua kuimba Kihindi. Ni nyimbo slow, ziko mbili, kuna moja slow, kuna nyingine iko fast kidogo. Hii slow inafanya hivi: Tum hi mere mandir, tum hi mere puja, tum hi devita ho, tum hi devita ho, koi mere aankhon se dekh tu samjhe ke tum mere kya ho, ke tum mere kya ho. Kuna bwana mmoja yeye ni mlemavu. Sasa ameoa mke. Sasa yule bwana amuulize yule mke, hivi kweli unanipenda mimi? Amwambia anakupenda. Akamwimbia nyimbo hii, Tum hi mere mandir, yani haya mapenzi kama ni dini basi wewe ni msikiti wangu. Tum hi mere puja, na mapenzi haya kama ni dini basi wewe ndio Mungu wangu. Tum hi mere devitaho, na mapenzi haya kama ni dini basi wewe ndio ibada yangu. Koi mere akose, na ikiwa mtu ananiangalia mimi ninavyokuangalia wewe, basi anajua wazi kama mimi nakupenda wewe. Yani hamna haja mtu kuuliza kama bwana wewe umpenda huyu. Anajua wazi kwamba wewe nakupenda kwa sababu jinsi ninavyokuangalia, macho yangu yanasema kama mimi nakupenda wewe. Kwa hiyo ni nyimbo moja mapenzi nzuri sana, naipenda sana, imenitambulisha sana. Rote rote hasna siko haste haste rona, rote rote hasna siko haste haste rona, jitni chabi bari Ram ne अरे उतना चले खिलौना, रोते रोते Hasna siko haste haste rona. Na nyimbo hii ni picha ambayo inaitwa Andhar Kanoon, inamuonyesha Amitabh Bachchan akiwa na mtoto wake, akiwa na familia yake, mke wake, lakini alidhulumiwa akaenda jela, akitoka mke na mtoto wake wote wamefariki tayari. Lakini picha ya nyimbo hii alimuimbia mtoto wake wakati analia. Kwa hiyo ni nyimbo ya kumbembeleza mtoto. Lakini nikienda sehemu kama watu ambao sio Wahindi wanakiniomba niimbe nyimbo ya Kihindi, basi naweza nikaimba hii Kuch Kuch Hota Hai, kwa sababu ndio na wao pia watafurahia. Tum pasi aaye yu muskuraye tumne na jane kya sapne dikhaye ab to mera dil jage na sota hai kya karu hai kuch kuch hota hai kya karu hai kuch kuch hota hai. Katika kuimba it's all pleasure.